Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Nahodha wako kwa siku hii ya leo naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu tukujuze taarifa ambazo zimetufikia wakati huu. Taarifa hizo kama ulizani zimekwisha, bado hazijakwisha. Waswahili husema ngoma nagwa. Feisal Salum ameibuka tena katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kudai tena anachoona kwamba anastahili kupata. Na wakati huu Feisal Salum Feitoto ametimba katika shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania TFF akiwa na mwanasheria mpya. Mwanasheria huyo ni Jasmine Razaki. Ikumbukwe Jasmine Razaki alishawahi pia kusimamia makesi ya wanasoka wengi na kuibuka kidedea. Nikukumbushe tu mwanasheria huyu Jasmine Razaki pia aliwahi kusimamia kesi ya Simon Abgod Msuva na Msuva kupata haki yake. Lakini pia Jasmine Razaki anakumbukwa kusimamia kesi ya Wilfred Bony, lakini pia alishawahi kusimamia kesi ya Emmanuel Eboué na zote hizi aliibuka kidedea. Mapema tu Feisal Salum Feitoto ameibuka tena katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Safari hii ni kwenda kuwasilisha ama kupeleka ombi rasmi la kuvunja mkataba na klabu yake ya Young Africans, huku akiwa anasimamiwa na Jasmine Razak kwenye upande wa sheria. Baada ya hayo kufanyika na mwisho wa siku pia Jasmine Razak alikutana na sisi waandishi wa habari. Hakuona ni vyema kutuacha hivi hivi, alizungumza na mambo yalikuwa hivi.
Nawaomba waandishi msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama Feisal ameshindwa ama maneno mengi yanayozunguka. Tuwe na uzalendo. Najua hili jambo limeendelea muda mrefu. Maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine.
Rufaa ya kesi ya Young Africans ni juu ya Feisal kuvunja mkataba bila kufuata masharti. Pengine ni kweli Fei alifanya hivyo bila kuzungumza na upande wa Yanga na akaweka zile pesa.
Kama nilivyokuambia, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF. Sawa?
Story inasema kwamba mnaenda kasi. Hizi story zikoje? Sasa baada ya review yenu kusikiliza.
Pale pale tunarudi hizi story, huyu kasema, yule kasema, mimi siko hapa kulizungumzia. Napenda nizungumze kitu kilichopo hapa sasa hivi. Haya maneno yamekuwa mengi, huyu kasema, yule kasema, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano. Unawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ile ombi limepokelewa, tuwaachie TFF watatoa maamuzi.
Lakini kamati mwanzo imesema Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, ingawa ye mwenyewe mwanzo tulisikia kesi ya kwanza kuelewa, lakini kamati ya mwanzo, maamuzi ya kamati nyinyi ikiwa nimeyachukulia,
Hujanielewa bado? Hujanielewa? Wewe unajua jambo lililetwa mbele ya kamati?
ambazo kwa nasikia ni Feisal ana mkataba.
Usisikie. Ulitafuta kujua. Sawa? Haya.
Yote kwa yote, mnaamini hapa mnaweza mkaipata haki yenu?
Nina imani na TFF. Nina imani na TFF ni chombo cha mpira. Hapa ndio patakapotoa uamuzi. Kwa hiyo mengine yote tusubiri tu maamuzi utakayotoka. Sawa?
Neno moja, wadau wa soka na wachambuzi ambao wanaliburudisha ili gurudumu, wanawachanganya mashabiki kujua ni namna gani haki inaenda kutendeka, masuala gani ambayo linaendelea.
Mimi naomba, kwanza naomba mkumbuke kwamba Sisi tunajenga timu ya taifa. Mpira wetu hauko sehemu ambayo tunataka uwepo. Sawa. Kwa hiyo ningewaomba wadau hata wanaporipoti waripoti kitu kilicho sahihi. Wasichafue taasisi ya TFF, kwa sababu chochote kinachochafua mpira wetu hapa kinachafua pia nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitoa sana kwenye kupambania soka la miguu. Mnaona anatoa hamasa, anatoa pesa. Kwa hiyo hata nyie mnavyochukua hizi habari mziripoti kama zilivyo. Maneno yamekuwa mengi. Tusubiri TFF itatoa tamko rasmi la hili ombi.
Mwisho, nini ombi lako ama wito wako kwa wachezaji wa Kitanzania kuhusiana na hili sakata la Feisal?
Wachukue muda kusoma kanuni, wazielewe kanuni kabla ya kuamua maamuzi yoyote. Sawa? Sasa inatosha jamani.
Yes, huyo ni Jasmine Razak akijaribu pia kuzungumza na wanahabari juu ya sakata hilo la Feitoto kwa sura mpya, unaweza kusema hivyo. Baada ya hayo kutamatika, klabu ya Young Africans na wao walikuja na taarifa nzito kwa umma juu ya mchezaji wao Feisal Salum Feitoto, na nukuu taarifa ambayo imeandikwa na klabu ya Young Africans juu ya mchezaji huyo baada ya kuripoti tena katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Naomba ninukuu taarifa hiyo kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka ripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamriwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuongezea mikataba wa wachezaji wake wanaofanya vizuri. Uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kumboreshea mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni hapo kuzingatia matakwa ya kimkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 2023. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio taarifa mwanamichezo mwenzetu ambayo imetolewa na klabu ya Young Africans juu ya mchezaji wake Feisal Salum Feitoto. Ngoma bado mbichi, kama ulizani amekwisha, bado hayajakwisha, ndivyo unavyoweza kusema hivyo. Tusubiri kuona, lakini sisi wanasoka tunaendelea kumwomba Mungu bwana swala hili pia aliishe ili mambo yawe vizuri. Feisal Salum arejee uwanjani na Young Africans waendelee na maisha mengine. Hii ni Data Sports, lakini pia nikukumbushe ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Hawa ni mabingwa kweli kweli, wanapatikana Dar es Salaam, ofisi zao zinapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako. Zungumza nao vizuri kweli kweli ili waweze kukusafirishia mzigo wako kwa usalama wa hali ya juu. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea kuwa nasi tukusogezee kila taarifa nyeti ya michezo na burudani. Tukutane tena wakati mwingine kunako taarifa nyingine ya michezo na burudani. Inatosha kusema bye bye.